Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Ziwa Tanganyika sio tu linasifika kwa ukubwa miongoni mwa maziwa barani Afrika, bali wanapatikana samaki aina ya migebuka na kuhe au kuku wa majini kama anavyotambuliwa na wengi. Lakini kubwa zaidi ni aina ya dagaa wanaovuliwa katika ziwa hilo ambao wanatajwa kuwa na thamani kubwa ukilinganisha na dagaa wengine kutokana na kuwa na kiwango cha juu kabisa cha protini. Miaka kadhaa iliyopita ilikuwa ni kawaida kufika kwenye mialo maarufu ya Katonga, Kibirizi na Muyobozi mkoani Kigoma na kukutana na kundi kubwa la wafanyabiashara wakisubiri samaki na dagaa wa ziwa Tanganyika, na hakika walikuwa wakipata mazao ya kutosha. Lakini kutokana na uvunaji wa muda mrefu wa samaki na dagaa hao bila kupumzika, taratibu mavuno ya samaki na dagaa wa ziwa Tanganyika yakaanza kushuka, hali iliyosababisha bei ya mazao hayo kwenye masoko ya ndani na nje kupanda maradufu na hivyo kutishia hali ya lishe inayotokana na mazao hayo kwa wananchi wanaozunguka ziwa hilo.
Ilifika mahala Ziwa Tanganyika ambalo linafahamika kwa ubora na wingi wa samaki na dagaa, kwa mwezi tulikuwa tunaweza kuvuna tani 3,000, na wakati mwingine wavuvi wengi waliishia kwenda na kurudi na kiasi kidogo sana au kukosa kabisa mazao. Sasa tungeacha kabisa, kwanza tungekuwa hatutimizi matakwa ya katiba ya nchi na sheria ya uvuvi iliyopo ya mwaka 2009, lakini mbili, tungewanyima uchumi wananchi. Unatumia muda wako, unatumia nguvu zako, unakwenda kurudi na kitoweo, kurudi na mazao ya kutosha kufanya biashara.
Na hapo, kwa dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ikalazimu kufungwa kwa ziwa hilo kwa kipindi cha miezi 3.
Shukrani za kipekee zimwendee Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo na kwa dira na maono yake ya kutaka kuona uendelevu wa rasilimali katika nchi yetu, na si tu uendelevu, lakini uendelevu ambao utakuwa na matokeo yenye kuwanufaisha Watanzania na kulinufaisha taifa letu kwa ujumla wake. Asili ya zoezi la kufunga Ziwa Tanganyika imetokana na taarifa za kiutafiti ambazo zilithibitisha ya kwamba rasilimali samaki katika ziwa imepungua sana, na kwa hivyo watafiti ambao kwa mujibu wa sheria ndio wenye mamlaka ya kutushauri serikali nini na hatua gani za kufanya, walifanya hivyo, na mara baada ya kutushauri tulifikia katika hatua ya makubaliano, tukizingatia kuwa Ziwa Tanganyika ni ziwa ambalo linamilikiwa na nchi zaidi ya moja, kwa maana sisi Tanzania, Kongo, Burundi, lakini vile vile na Zambia. Kwa hivyo kupitia mamlaka ya usimamizi wa Ziwa Tanganyika, yani LTA, la Lake Tanganyika Authority, tulifikia makubaliano ya pamoja ya kwamba tufunge ziwa. Sisi Tanzania kwa upande wetu, ilipofika tarehe 15 ya mwezi Mei mwaka 2024 na tulifunga, na tunawashukuru wavuvi wote walilikubali jambo hili baada ya kufanya Mazungumzo, makubaliano, maelewano, tulifikia katika hatua ya kukubaliana kimsingi kwamba tufunge ziwa,
Zikapita saa, siku, wiki na hatimaye ikawadia siku ya ufunguzi wa shughuli za uvuvi wa Ziwa Tanganyika, ambayo daima itabaki kuwa ni historia ya kuvutia na isiyofutika vichwani mwa wavuvi wa ziwa hilo kutokana na matokeo makubwa walioyaona kwa upande wa mavuno ya samaki na dagaa wa ziwa hilo katika zoezi lililoongozwa na Waziri wa Mifugo na Uvuvi ambaye ndiye mwenye dhamana ya uvuvi nchini, Mheshimiwa Abdallah Ulega.
na tulipofungua mafanikio makubwa yalionekana. Kwa mfano, katika tarehe kama hizo za mara baada ya kufungua mwezi wa 9 miaka ya 23, 22, 21, takwimu zinaonyesha hatukuwa tukizidi tani 4,000 za samaki zilizovunwa katika maji ya Ziwa Tanganyika kwa upande wa Tanzania. Lakini takwimu za uvuvi katika tarehe kama hizo za mwezi wa 9 kwa maana ya Septemba 2024 mara baada ya kufungua Ziwa Tanganyika tumepata jumla ya tani zisizopungua 9,000. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake tumepata mara mbili zaidi ya kile ambacho tumekuwa tukikipata huko nyuma. Imani yetu ni kwamba zoezi hili tunataka liwe ni endelevu na lisiwe tu la serikali, bali liwe ni la wananchi, liwe ni la wavuvi wao wenyewe, kwamba mara baada utakapokuwa ukifika wakati, basi wao wenyewe kila mmoja ajue kwamba kipindi hiki kiwe ni kipindi cha kulipumzisha ziwa ili samaki wapate nafasi ya kuzaliana na hatimaye sisi sote tuweze kunufaika. Unavuna mavuno makubwa, unapata pesa nyingi, unajenga familia, unajenga uchumi wa nchi.
Na sasa tuwasikilize wavuvi wa Ziwa Tanganyika wakisadiki yale niliyosema hapo awali kuhusiana na mabadiliko makubwa ya mavuno walioshuhudia ukilinganisha na hali ilivyokuwa hapo mwanzo.
Kabla ya kufunga ziwa Tanganyika, dagaa walikuwa ni wachache mno. Dagaa walikuwa wamepotea kabisa kwenye ziwa Tanganyika, na ndio maana wataalamu waliona kwamba ni vema ili tuliokuokoa ziwa Tanganyika, ni vema tupumzishe ziwa Tanganyika angalau kwa miezi 3. Ijapo tulipata wakati mgumu kwa sababu tulikuwa hatujazoea, lakini tulikubaliana na hilo na tukatulia. Lakini pia tumeenda na tulipofungua ziwa Tanganyika baada ya ile miezi 3 kuisha, tuliona mapato mazuri, tulivuna samaki, tulipata samaki, tukapata dagaa, na nyinyi wenyewe mnajionea kwenye nyavu, dagaa ni wengi wapo. Sababu ni nini? Ni pale tulipofunga ziwa Tanganyika, tulipopumzisha ziwa Tanganyika. Ninachoweza kushauri ni kwamba hili lililotokea liendelee. Kufunga ziwa Tanganyika, waendelee kupumzisha ziwa Tanganyika kwa hiyo miezi mitatu mitatu. Kwetu ni faida, kwa sababu wanapofunga, tunapopumzisha halafu tukaanza, kuna faida zaidi ya ile ambayo tulikuwa tunaitegemea.
Baada ya ziwa kufunguliwa tukajua nini maana ya ziwa ilivyofungwa. Kwa kweli samaki wanapatikana kwa wingi, dagaa wanapatikana kwa wingi, na bei ya samaki au dagaa kwa kweli bei imekuwa ni chache sana. Awali ndoo ilikuwa hadi 300,000. Lakini kwa sasa hadi unapata kwa 120,000, 130,000, hadi kwa laki hadi 80 unapata dagaa Kigoma. Hali ya ubora wa samaki umekuwa ni mzuri. Samaki wanapatikana kwa wingi, tena kwa wingi tu, na pia wafanyabiashara kwa muda huu wanaenjoy kwa samaki kuwa wengi. Kwa kweli kwa takwimu za zamani dagaa alikuwa hapatikani kabisa. Kwa kweli mandoo ndoo moja hapo inaonekana umevua dagaa sana. Lakini wamefunga zile miezi 3 na kufungua, kwa dagaa wanapatikana kwa wingi. Kwa hiyo sisi tunapenda kushukuru serikali iendelee na hali hii ya kufunga ziwa baada ya miezi 3.
Mwaka jana mimi mwaka mzima kama nimechakata dagaa haikuzidi kilo 50. Wakati wa nyuma, wakati wazao wanapatikana mpaka tani 10, hata zaidi ya tani 10 kwa mwaka nilikuwa nachakata. Lakini ilivyokwenda miundombinu mwaka jana, kwanza mwaka jana nimechakata labda kama kilo 50 tu. Lakini toka wamefungua ziwa nimeshachakata kama tani 1 nimefikisha. Nimefungua tarehe 15, tarehe 16 nimeanika kilo 70. Tarehe 17 nikaanika kilo 100. Nikaendelea sasa kwa sababu ni vitu Kila siku nauza, unanunua, unauza, lakini mpaka sasa hivi tani moja nimefikisha. Mauzo mazuri. Kwa nje nimeshauza kilo 100, mpaka leo hivi nikichakata nitakuwa na kilo 700. Wakati ziwa hajafungwa ilikuwa mwezi wa 3, kilo imefika hapa 55,000. Ndoo tulikuwa tunanunua dagaa wabichi 300,000, 250,000, 200,000, ndoo ya kilo 5. Lakini toka walivyofunguliwa ziwa tumeuza kilo moja, tumeanzia 22,000 ikashuka ikaja mpaka 10,000, ikapanda 12,000, ikapanda 13,000, 15. Tukawa na ubora wa dagaa.
Kabla ya kufungwa ziwa kweli mapato hayakuwa mazuri sana, ila walipofunga ziwa na ziwa kufunguliwa, mapato kweli yaliongezeka kama kwa 70% hivi. Kwa mfano ulikuwa ukienda ukapata boksi 2, sasa hivi watu wameanza wanaenda wanapata mpaka boksi 4, boksi 5. Yani kwa sasa hivi yale masafa marefu kusema kweli hamna. Yale masafa marefu hayapo. Tunaenda tu maji ya kawaida na watu wanapata chochote, sio mbaya sana.
Chukua 80 hapa, fanya biashara wewe, sikia wateja, chukua 80 hapa.
Bi Bettina Francis, yeye ni mfanyabiashara wa samaki na dagaa wa Ziwa Tanganyika ambaye kutokana na upatikanaji kwa wingi wa mazao hayo kwa hivi sasa ameanza kutumia teknolojia ya ukaushaji wa dagaa na samaki kwa kutumia jua na jiko bora na la kisasa kabisa linalomwezesha kuoka samaki na dagaa wengi zaidi. Na hapa anaeleza faida zilizopatikana kutokana na ufungaji wa ziwa hilo.
Mimi napenda kushukuru serikali yetu, napenda kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutukubalia na kutupa elimu na kutuhamasisha jinsi gani ya ufungaji wa ziwa na mpaka ziwa kufunguliwa, kwa sababu mwaka jana ilitakiwa tufunge ziwa, lakini ilishindikana kwa sababu tulikuwa hatujapata elimu na mafunzo na kuhamasishwa jinsi gani ziwa linaweza likafunga na likafunguliwa. Lakini baadaye mama alituma timu yake ikaja kutuhamasisha na kutupa elimu na mafunzo, na hatimaye tukakubali ziwa letu kufungwa. Kwa kweli tunafurahi sana na tuna furaha sana. Toka ziwa lilivyofungwa tulifikiria kwamba tutapata shida sana, tutaathirika sana, lakini kumbe ndivyo tulivyokuwa tunafikiria, sivyo ilivyokuwa. Kiukweli tulipata changamoto ndogo, kwa sababu kuna watu wa Ziwa Tanganyika hawajazoea kula dagaa wa Mwanza, lakini tumekula, tumekula maharage, tumekula kunde, tumekula tembele, tumekula mchicha mpaka kisamvu, na tumeweza kufikia ndani ya miezi mitatu na kukidhi mahitaji ya watoto wetu. Tumeingia kwenye biashara zingine tofauti tofauti na tulivyozoea mazao ya uvuvi tu. Tokea waziri kuja kufungua ziwa tarehe 15, kama lilivyofungwa tarehe 15 mwezi wa 5, ilikuja kufunguliwa tarehe 15 mwezi wa 8. Tokea siku hiyo mazao ya Ziwa Tanganyika, zao la dagaa linapatikana kwa wingi. Linapatikana kwa wingi. Yaani ninapozungumzia kwa wingi ni kwa wingi kweli, kwa sababu tulikuwa tumeshafikia kiasi cha kununua kilo moja ya dagaa 80,000 tukiwa ndani ya mji wa Kigoma. Mpaka mkazi wa Kigoma alikuwa hana uwezo wa kula dagaa, wala Mtanzania alikuwa na uwezo wa kula dagaa wa Ziwa Tanganyika. Lakini sasa hivi Mtanzania ana uwezo wa kula dagaa, zao la dagaa la Ziwa Tanganyika, kwa sababu kilo imefikia mpaka 15,000, kutoka kwenye 80,000, 60,000 mpaka 15,000, ikipanda sana 20,000, 30,000. Kwa mtu wa hali ya chini akiwa na 15,000 atapata nusu. Mavuno yakiendelea akiwa na 15,000 atapata kilo nzima. Na imefikia hiyo 15,000 kwa sababu wateja wamekuwa wengi. Wanyarwanda wapo hapa, Warundi wapo hapa, Wakenya wako hapa, wanakuja kukusanya mzigo. Kwa hiyo aliyekutwa na bidhaa na biashara yake ile ya mazao ya uvuvi alipandisha bei kulingana na wateja ni wengi. Mtu mmoja anazingirwa na wateja 6 7. Kwa lazima apandishe bei kwa sababu anakuwa ni peke yake, aidha wako 10 20 ndio ana yale mazao na wateja wako zaidi ya 20 na wote wanahitaji mizigo mikubwa mikubwa. Kwa hiyo mimi ninapongeza sana zoezi la ufungaji ziwa. Kwanza ziwa linakuwa limepumzika, dagaa wanakuja kuzaliwa huku nchi kavu, kwa wanakuwa hawajapanda gezi sana, kama mtu atatumia mafuta mengi, labda mtaji wa 600,000 kuendea dagaa, Hapana, sasa hivi mtu anaweza akatumia mtaji wa 200,000, anatumia mtaji wa 300,000, hapo ndo ametumia mtaji mkubwa, ambapo akileta amevua mtumbwi mzima au mitumbwi miwili, akiuza viboksi viwili vitatu vinne, gharama amerudisha. Zile zingine zote yale mazao yanabakia ni faida ambayo atakaa chini atagawana yeye na wavuvi, na kesho tena wanarudi tena maji kuvua mazao mengine ambayo tumeletewa na Mungu kupitia serikali kutusimamia. Sasa hivi tunayavuna kwa wingi. Kwa hiyo hili zoezi mimi naiomba serikali isiwe eti kwamba ndo mwisho, iwe endelevu. Yaani kila ifikapo mwezi wa 5 tuzoee kwamba kila inapofika mwezi wa 5 tarehe 15 ziwa linapumzishwa, litarudi kufunguliwa tarehe 15 mwezi wa 8, ili tuendelee kunufaika katika ziwa letu. Na bado ziwa lilipofungwa watu tulihifadhi mazao ya uvuvi, tulianika dagaa tukahifadhi mazao ya uvuvi. Yametusukuma, yametupa nafasi. Wale ambao tulinunua dagaa 50,000 tumeuza dagaa mpaka 80,000 mpaka 100,000 mimi nimeuza. Kwa hiyo tulipata faida. Kwa hiyo bado ni fursa nyingine ya kujitengenezea biashara, kwamba unajua mwezi wa 5 ziwa linafungwa, nihifadhi mazao yangu ya uvuvi kuanzia mwezi wa 3, nisiyatupe, nisiuze kwa bei ya hasara, niyaweke ndani ya hii miezi mitatu, nitauza, nitajipatia kiwango cha pesa kilicho kizuri ambacho kitakidhi mahitaji ya hii miezi mitatu. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana, ninamshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu, nashukuru sana Wizara ya Mifugo na Uvuvi, namshukuru sana Mheshimiwa Abdallah Ulega, ninamshukuru sana sana sana.
Sio tu wingi wa samaki na dagaa wa Ziwa Tanganyika ndio jambo pekee lililopatikana baada ya kufunguliwa ziwa hilo, bali hata ubora wa mazao hayo umeongezeka kwa kiwango kikubwa, kama anavyobainisha hapa Bi Teresia Malobia ambaye ni kaimu afisa mfawidhi kitengo cha udhibiti ubora, viwango na masoko ya mazao ya uvuvi, kanda ya Kigoma.
Kabla ya kufungwa kwa ziwa, ubora wa mazao ulishuka sana kutokana na kwamba mazao yaliyokuwa yanapatikana hayakuwa katika hali nzuri ya ubora. Mazao yaliyokuwa yakipatikana yalikuwa kwanza ni hafifu kutokana na kwamba hata wachakataji wetu walikuwa wanakosa mazao ya kuchakata. Mazao yaliyokuwa yakifika kutokana na wavuvi kwenda maeneo ya mbali sana, yalikuwa yakifika mazao yale yamechoka, hivyo kupelekea mnyororo wa thamani kushuka. Mazao hayo yaliyokuwa yakifika hata saizi yake ilikuwa sio nzuri, kwa sababu tunapofanya tathmini ya mazao yakiwa yameshachoka, ukiangalia hata ubora ule wa mazao kutokana na thamani tunavyoweza kuthamanisha mazao kwa kuangalia mashavu, rangi, appearance, mazao yale yalikuwa hayana hivyo vitu, yalikuwa yameshapungua ubora wake kutokana na wavuvi kwenda mbali sana, mpaka kuja kufika kwenye sehemu ya kuegesha, wale samaki walikuwa wanakuwa wameshachoka, dagaa na samaki kwa ujumla. Lakini kwa hiki kipindi baada ya ziwa kufungwa na kufunguliwa, mazao yamepatikana kwa wingi yakiwa katika saizi nzuri inayotakiwa, yani yamefikia ile marketable size. Wachakataji wetu wameweza kununua kwa bei iliyoshuka kidogo. Kwa sasa wengi wameweza kurudi katika uchakataji tena. Kuna kipindi cha miezi kama 4 nyuma, wachakataji wetu wengi walikuwa wameshatoka kwenye biashara hii kutokana na mazao kupanda sana. Lakini kwa hiki kipindi tumefungua ziwa, wengi wamerudi na wanaweza kununua sasa na kuchakata tena.
Changamoto kubwa iliyowakumba wavuvi wakati wa ufungaji wa Ziwa Tanganyika mwaka huu ilikuwa ni njia mbadala ya kujipatia mazao hayo ya uvuvi wakati wote wa ufungaji huo, jambo ambalo sasa limepata mwarobaini, kama anavyoelezea hapa Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi, Dr. Edwin Mhede.
Tumeanzisha majaribio ya kufuga samaki kwa njia ya vizimba kule Ziwa Tanganyika, na tayari tuna vizimba viwili viko pale. Maendeleo ni mazuri. Hii yote ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba maendeleo haya yatakapokuja kujidhihirisha baada ya miezi kama miezi sita mpaka 9 tangu tulipopanda wale mbegu, ikienda vizuri, ina maana tutaweza sasa kuexpand, tutaweza kuongeza wigo wa ufugaji samaki ndani ya Ziwa Tanganyika, ili hata kipindi ambapo tumepumzisha ziwa, Wananchi wasikose kabisa mavuno, wasikose kabisa samaki, maana kipindi hicho tutakuwa tunavuna samaki waliopo kwenye vizimba huko huko Tanganyika.
Na hapa Dr. Mhede anaeleza mikakati na mipango ya serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika kuhakikisha kuna kuwa na tija ya wingi wa mazao hayo ya uvuvi yanayopatikana kutokana na juhudi mbalimbali zinazotokana na ushirikiano baina ya serikali na wavuvi.
Uvuvi umeongezeka. Sasa uvuvi unapoongezeka, baraka unapokuwa mkubwa nao unaambatana na changamoto zake. Moja ya changamoto ni uwezo wa kutunza rasilimali zilizovuliwa nyingi kwa wakati mmoja ukilinganisha na spidi au kasi ya utokaji wa mazao hayo kwenda sokoni. Kwa hivyo tumeendelea wizara kuhamasisha watu binafsi, wawekezaji wadogo na wakubwa, kuongeza viwanda vya kuchakata mazao ya uvuvi hapa nchini. Na kwa kuanzia pale pale Kigoma kuna viwanda vitatu vipo kwenye maandalizi hapa tunapozungumza. Viwanda hivi vilishawekewa mawe ya msingi na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Abdallah Ulega, na kabla ya mwisho wa mwaka huu ni matarajio ya wizara pamoja na wenyewe wadau kwamba viwanda hivi vitaenda kuzinduliwa rasmi ili kuhakikisha yale mazao hayaharibiki, yanatolewa kwenye maeneo ya uvuvi, yanapelekwa pale kuongezewa thamani ili kusiwe kuna upotevu. Watauziwa watu wa Kigoma mjini, watauziwa watu mbalimbali na kusafisha nje ya nchi. Lakini tumefanya hivyo pia, kuna kiwanda kinaandaliwa kinajengwa kule Musoma, na hapa Dar es Salaam pia kuna kiwanda kinajengwa. Viwanda hivi vyote tumeweka program kama sehemu ya uwezeshaji wa sekta binafsi kwenye dawati letu la sekta binafsi kuhakikisha kwamba kabla ya mwaka huu viwanda hivi tutavi kwa kila aina ya support vifungue rasmi majukumu yao ya uchakataji wa mazao na kuwahakikishia kwamba kunakuwa na rasilimali zinazohitajika kwa ajili ya viwanda vyao kutokubaki kukosa malighafi. Na hilo hivi viwanda hatujaishia tu vyenyewe vijiendeshe peke yake, tunaviunganisha na wafugaji wetu wa samaki kwa njia ya vizimba. Kwa hiyo walioko Mwanza watakuwa na soko la uhakika, sio tu kwa mtu mmoja mmoja kupeleka viwandani. Walioko Kigoma, wale wanaovua watakuwa na wakao wanapeleka wapi waende wapate bei nzuri.
Kutokana na matokeo chanya na makubwa yaliyopatikana baada ya kufungua ziwa hilo, tumsikilize hapa Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega akielezea malengo na mipango ya serikali katika kuhakikisha upatikanaji wa mazao ya uvuvi katika vyanzo mbalimbali vya maji nchini unakuwa ni endelevu.
Shughuli hii ya uvuvi inaongozwa zaidi na utafiti, watafiti ambao kwa mujibu wa sheria ndio wenye mamlaka ya kutuelekeza na kutushauri. Kila mara huwa tunawaelekeza. Kwa hiyo sasa na maji mengine yote tunafanya hivyo, iwe ni baharini, iwe ni ziwa Victoria, iwe katika mabwawa, iwe ni katika mito, tunajielekeza kwenye utafiti. Kisha utafiti ndio unaotuelekeza zile hatua za kisera na za kisheria za kuchukua. Kwa mfano baharini yako aina ya mavuvi, kwa maana uvuvi ambao tayari tumekwisha kufanikiwa kwenye hatua hii ya kupumzisha maeneo. Kwa mfano uvuvi wa aina ya rasilimali pweza kule baharini tumekuwa tukifunga miamba na mafanikio ni makubwa sana. Maeneo ambayo watu walikuwa hawawezi kupata hata kilo 100, 200 au tani moja, hivi sasa tunazungumza mara baada ya miezi mitatu wakifunga Songo Songo kule Kilwa mkoani Lindi, huwa wanavuna mpaka tani 45 hadi 50. Kwa hivyo ni mafanikio makubwa yanayoweza watu wanapovuna wanauza na kupata fedha nyingi zinazokwenda kuwabadilishia maisha yao na kuwa na mchango pia vile vile katika pato la taifa letu.
Bila shaka umeona dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, namna inavyohakikisha wavuvi wote nchini wananufaika vya kutosha kutokana na shughuli zao kwa kuzingatia kile kilichofanyika kwenye uvuvi wa Ziwa Tanganyika na matokeo chanya yaliyotokana na ufungaji wa shughuli za uvuvi wa ziwa hilo. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, jina langu ni Omari Mtamike.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa,